Wapendwa watoto wa Mungu, karibuni nyumbani kwa Baba yetu. Mungu ametualika katika ibada hii tuweze kumletea nyimbo za sifa, maombi na sadaka zetu. Na Mungu atasema nasi kwa neno lake la uzima, akitubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Karibuni basi tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake. Tunapoianza ibada hii, tuliitie jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja Zaburi ya 116, Zaburi ya 116 kuanzia mstari wa 12. Zaburi 116 kuanzia mstari wa 12 tunasoma kwa kupokezana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Tafadhali mketi, tumtukuze Mungu wetu tukiimba wimbo namba 209. Jua likicha linayangaza mashamba yetu kwa utukufu wa nuru yake yenye neema kuu. Nimelegea maungo usiku, sasa ni macho naona furaha, nikitazama viumbe vyote. Njoni tuimbe.
Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili na nguvu zako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli ya Mungu haiko ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, hata tusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Na kwa ajili hiyo nyenyekeshe mbele za uso wa Mungu ili tumungamie dhambi zetu zote. Ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ndiye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli. Kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi ndiye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Mungu mwenyezi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke, tumwimbie Mungu wetu nyimbo za sifa. Ukurasa ule wa 290, ukurasa wa 290, toleo hili dogo na toleo kubwa 392. 392 toleo lile kubwa na toleo hili dogo ni 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu Bwana akae nanyi. Na sasa tutakiane amani tukiimba upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani waliookoka, wakae na amani waliookoka. Leo ni siku ya Bwana ya 15 baada ya sikukuu ya Utatu na siku ya Bwana ya 16 baada ya sikukuu ya Pentekoste. Aya ya siku hii inasema, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Na tuombe. Ee Bwana, pasipo wewe hatuwezi kuushinda udhaifu wetu wa kibinadamu. Twakusihi ulilinde kanisa lako kwa neema yako ya daima. Tusaidie tusihangaikie mambo ya dunia, bali tuutafute ufalme wako kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili kama lilivyo katika Injili ya Mtakatifu Luka mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Luka mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwetu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa watoto wa Mungu, tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote, tuishuhudie imani yetu tunapokiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi. Kwa
Tembea na Yesu maisha yote, usione shaka, umwandame tu. Japo njia yako iwe na shida, ukiwa na Yesu usiogope. Tembea, tembea na Bwana Yesu, usiwe na mashaka. Kila siku umwandame, atakuongoza daima. Tembea, tembea na Bwana Yesu, usiwe na mashaka. Kila siku umwandame, atakuongoza daima. Tembea na Yesu pote uendapo, hata penye giza akuongoza, mwanga wenye nguvu wakuongoza, hata penye jangwa anastawisha. Tembea, tembea na Bwana Yesu, usiwe na mashaka. Kila siku umwandame, atakuongoza daima. Tembea, tembea na Bwana Yesu, usiwe na mashaka. Kila siku umwandame, atakuongoza daima. Tembea na Yesu, usikate tamaa, atakalosema ukalitende. Simama imara, mshike sana, ukiwa na Yesu washinda yote. Tembea, tembea na Bwana Yesu, usiwe na mashaka. Kila siku umwandame, atakuongoza daima. Tembea, tembea na Bwana Yesu, usiwe na mashaka. Kila siku umwandame, atakuongoza daima. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Wanafunzi wote wakamfuata wakisema, Bwana, Ikawa shwari. Mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Akazikemea pepo na bahari, vikawa shwari. Akazikemea pepo na bahari, vikawa shwari. Wanafunzi wote wakamfuata wakisema, Bwana tuokoe, wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Wanafunzi wote wakamfuata wakisema, Bwana tuokoe, wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Wanafunzi wote wakamfuata wakisema, Bwana tuokoe, wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Wanafunzi wote wakamfuata wakisema, Bwana tuokoe, wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia.
Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya siku ya leo tumkaribisha ndugu na rafiki yetu Daktari Elichilia aweze kuzungumza nasi. Kwa hiyo mahubiri yetu yatagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya daktari na sehemu ya pili ni sehemu ya mchungaji. Basi kwa unyenyekevu mkubwa nitumie fursa hii kwanza kutambua uwepo wako Daktari Elichilia. Asante sana kwa kutenga muda kwa ajili yetu, kutumia kipawa chako kufanyika baraka katika usharika wetu wa Moshi mjini. Na kwa nafasi hii nikukaribishe utusalimie, lakini pia uweze kusema nasi. Kwa tutaimba namba ya 92 fungu la kwanza. Karibu daktari huku mbele tafadhali upate kusema nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku njema aliyotupa. Ni kipekee nimshukuru mchungaji na washarika wa Moshi mjini kwa kunipa nafasi hii kuzungumza machache katika siku ya leo kuhusiana na swala la afya, hasa homa ya nyani. Ninajua tunaita homa ya nyani, lakini nitaeleza baadaye kwa nini baadaye itabidi wabadilishe tu isiitwe homa ya nyani. Na niwatie moyo tu washarika kwamba napeana tu taarifa ili ufanye maamuzi ambayo yanatija. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitambulisha mchungaji, naitwa Elichilia Shao, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini daktari bingwa wa magonjwa ya ambukizi katika hospitali yetu ya rufaa ya KCMC, lakini ni mhadhiri mwandamizi katika chuo chetu cha madaktari cha KCMC. Nahusika kwenye kutoa elimu ya afya, lakini pia kuandika vitabu vya kuelimisha jamii. Kwa wale ambao wanafuatilia, kuna vitabu nimeandika zaidi ya vitabu 10, nafikiri wanasoma tu wanapata elimu kwa ajili ya afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo naomba tu niende moja kwa moja nianze kuongelea kuhusu homa ya nyani. Mchungaji, nimesema baadaye itabidi ibadilishwe kwa sababu ukifuatilia tafiti zinaonyesha kwamba virusi hivi vinapatikana kwa nyani, vinapatikana kwa panya, vinapatikana kwa squirrels. Squirrels sijui wanaitwaje, vichakora vile vinarukaruka vyenye mikia ambayo imetanuka kama viko kama panya, lakini vyenyewe vina mikia mipana zaidi. Kwa hiyo na vyenyewe vinabeba hivi virusi. Lakini lingine ni kwamba mashirika ya kimataifa yale yanayohusika kutoa majina ya magonjwa sasa hivi naepuka kutumia jina la mnyama au jina la eneo ambalo Ugonjwa umetokea kwa sababu ya unyanyapaa. Kwa hiyo ina maana kukitokea ugonjwa ambao umeoriginate toka Moshi, unauita huo ugonjwa kwa jina la Moshi. Ina maana baadaye huko mbele watu wanaanza kuinyanyapaa Moshi kwa ajili ya huo ugonjwa. Kwa hiyo na hivyo na hii hapa ndio imekaa. Lakini kusema ni homa ya nyani ndio inatumika hivyo, lakini hivyo virusi vinapatikana kutoka wanyama wengine tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba tayari mna taarifa kwamba hivi virusi vilikuwepo toka miaka ya 70, lakini mwaka 1958 kule Congo DRC tayari hivi virusi vilishaonekana. Sasa nikisema Congo utaanza kuona watu wanaanza kuona Congo kuna shida gani? Kwa sababu Congo HIV, Congo Ebola, Congo homa ya nyani. Ndio maana tunasema baadaye nafikiri watu watabadilisha hii kusemea eneo ambalo kitu kimeanzia. Lakini cha msingi cha kusema ni kwamba haya maambukizi yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Tunasema zoonosis, zoonotic disease. Kwa kuna magonjwa mengi ambayo yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Na kwa wale ambao mnafuatilia taarifa za masuala ya kiafya, magonjwa ambukizi yanayoathiri mwanadamu zaidi ya 70% mpaka 75% yanatoka kwa wanyama. Naomba nisisitize hapo mchungaji, kwa sababu tuna historia na wanyama, tunatunza wanyama, tunatumia wanyama kama chanzo cha chakula, lakini tukumbuke magonjwa ambukizi ambayo yanampata mwanadamu 70% mpaka 75% yanatoka kwa wanyama. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuishi na wanyama. Ndio tumekaa nao, lakini kuna namna sasa hivi tumeongeza ule ukaribu na wanyama, hasa wanyama pori. Zamani watu walikuwa waendi sana mbugani, lakini sasa hivi tunaenda sana kutembelea mbuga za wanyama, lakini tujue tunajiexpose, yani tunajipeleka karibu zaidi na wanyama wale ambao tayari wengine wana magonjwa ambayo yanakuja kwa wanadamu. Lakini isitoshe ukienda sehemu kama Ngorongoro kuna kushirikiana kwa karibu sana kati ya wanyama pori na ng'ombe na mbuzi na kondoo ambao wanachungwa na Wamasai. Kwa wale ambao mmetembelea Ngorongoro mtakubaliana na hilo. Kwa hiyo kuna mwingiliano sana kati ya wanyama pori na wanyama wale wa kufugwa. Kwa hiyo nalo hilo linaongeza magonjwa mengine ambayo tutaendelea kuyaona siku za mbele. Siombei magonjwa yaje, lakini naomba tu niongee kwamba taratibu za kitafiti tuelimishane ili tujiandae. Tuko na COVID haijaondoka. Kwa wale ambao mnafikiri COVID corona imeondoka, ni kwamba haijaondoka, ipo. Ni kwamba sasa miili imejifunza namna ya kupambana nayo, lakini kwa wagonjwa bado tunawaona wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka sasa tuna visa zaidi ya 20,000 ambavyo viko vya hii homa ya nyani, lakini sehemu ambayo inaongoza kwa kuwa na visa vingi ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo zaidi ya 85% ya wagonjwa wamepatikana huko. Vifo vimetokea zaidi ya 500 sasa. Taarifa zinaendelea kutoka. Ukiangalia ripoti za CDC Afrika, lakini na Shirika la Afya Duniani utaona vifo ambavyo sasa hivi vimefikia vingapi. Lakini niende moja kwa moja kwamba utajuaje huyu mtu ana maambukizi ya hii homa ya nyani. Cha kwanza ambacho huwa kinaanza, huwa wanaanza na homa. Sasa tusielewane vibaya kwamba kuna mambo mengi yanasababisha homa kwa mwanadamu. Influenza, virusi vya influenza vinavyoleta mafua, malaria. Ukiwa na pneumonia tu pata bacterial infection na yenyewe atakupa maambukizi ya bakteria, atakupa homa. Kwa hiyo sio kila homa ni homa ya nyani. Lakini dalili ndio hiyo ya kwanza. Alafu inafuata vipele. Cha msingi hapa ni vipele. Vile vipele ukiviangalia kwa watu ambao mnafuatilia kwenye mitandao, ni vipele ambavyo vina kama kitovu kwa juu. Ukiviangalia vile vipele vina kitu kama kitovu. Sasa kile ndicho ambacho kinatofautisha vipele ambavyo vinasababishwa na homa ya nyani na hivi vipele ambavyo vinatokana na magonjwa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ni kwamba watu wanapata maumivu ya kichwa, viungo vinauma na mwili unachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinauma, viungo vinauma, lakini mwili unasikia mwili kuchoka. Lakini nimesema cha kwanza ni hiyo homa, alafu cha pili ndio hivyo vipele, alafu vitafuata hivyo vingine, viungo kuuma, kichwa kuuma, na kuna wengine wanapata pia shida, tumbo linapata changamoto, wanaanza kuharisha na vitu vingine. Lakini vya msingi ndio hivyo kwamba homa, vipele, maumivu ya viungo na misuli na mwili kukosa nguvu, yaani unajaribu kutembea. Kwa wale ambao waliipata corona kisawasawa, sio kuna corona ambazo zilikuja lakini ukapata dalili chache. Kuna wale ambao waliipata corona kisawasawa wakaenda mpaka hospitali. Dalili za corona zinafanana sana na hizi za homa ya nyani. Kwa hiyo ziko staili hiyo hiyo, zinafanana fanana. Lakini ni kwamba tofauti yake ni kwamba kwa homa ya nyani hakuna kuvuja damu. Hii ni tofauti kubwa kulinganisha na ile ambayo ilikuwa inatokea kwa wagonjwa wengine wa magonjwa tofauti. Kwa hizo ndizo dalili za msingi ambazo ukiziona uchukue hatua. Na utajuaje hivi vipele ni vya homa ya nyani? Hivi vipele ukiviangalia kama nilivyosema, vingi vinaanzia usoni. Vinaanzia usoni, Lakini kuna vingine wachache vinaanzia mikononi na wengine vinaanzia sehemu za siri kutokana na kwamba kile kirusi kimepitia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa inaanzia usoni, lakini wengine vinaweza kuanzia sehemu nyingine tofauti kutokana na kwamba kile kirusi kimepitia njia gani. Kwa hiyo kama umeshikana mikono na mtu ambaye ana maambukizi, inawezekana vikaanzia mikononi. Lakini kama vimepitia njia ya matone tone ambayo yanatoka kwenye mfumo wa hewa au mate, vinaweza vikaanzia usoni, mdomoni, lakini puani. Kama mtu amepata hivi virusi, kwa sababu unaweza ukaambukizwa kwa ule ukaribu wa kukaa na mtu, hasa mtu ambaye amejamiana na mtu ambaye ana maambukizi, ni rahisi pia vikaanza sehemu za siri, vinaanzia maeneo hayo. Kwa hiyo ni namna ambavyo vinasambaa kwa namna hiyo. Na kuna wengine wanakuwa na vipele vichache, wengine wanakuwa na vipele vingi. Na wingi wa vipele na sehemu iliyokaa inahusika sana na ugonjwa, kwamba ugonjwa unakuwaje. Kuna wengine wanapata madhara kwa sababu ya hivyo vipele, unapata madhara kwenye macho, na saa nyingine macho yanapata shida. Hata wengine wanapata shida ya kutokuona vizuri kabisa kutokana na hivi virusi. Lakini kuna matatizo ya ubongo ambayo unaweza ukapata. Virusi vikienda kwenye ubongo unapata uharibifu kwenye ubongo, vikienda kwenye moyo na wenyewe moyo unaharibika, na ni changamoto ambayo moyo inaweza kusababishia mtu akapoteza maisha. Kwa hiyo kwa wale wanaopoteza maisha wengi unakuta imeenda kwenye moyo, lakini inaweza ikaenda kwenye mapafu ukapata shida ya pneumonia, wanasema pneumonia, alafu baadaye mtu akapoteza maisha. Kwa wale watu ambao kinga ya mwili iko chini, aidha anaishi na virusi vya ukimwi au ana ugonjwa wa kisukari au ana saratani au anatumia dawa ambazo zinasababisha kinga yake ya mwili ishuke kama dawa za kutibu saratani, au amepata mionzi kwa ajili ya saratani yake, mwili tayari unakuwa uko dhaifu. Kwa hiyo ina maana akipata hivyo virusi anapata ugonjwa mkali, na kwa wengi wa namna hiyo wanaugua haraka na wengine wanapoteza maisha kutokana na hiyo. Lakini ni namna gani sasa unapata haya maambukizi? Haya maambukizi ya homa ya nyani ni kwa ukaribu, kukaa karibu na watu. Na sasa inabidi tujifunze namna ya kuishi. Tunajua ni tamaduni zetu kushikana mikono, lakini kwa jinsi ambavyo magonjwa yanaendelea kuja mengi ambayo yanaambukiza kwa kugusana, inabidi tujifunze namna tofauti sasa, kwa sababu ukishika mtu mikono ambaye tayari ana maambukizi unapata maambukizi. Ukikaa naye karibu, aidha mnaongea au tuseme wanakwaya wakati tunafanya mazoezi, yale mate yanayoruka wakati tunaimba, mtu anapata maambukizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukigusa majimaji, kwa mfano hapa kwenye mimbara napotumia hapa, kama mtangulizi wangu alitangulia akaacha majimaji na mimi nikashika, alafu nikagusa kwenye macho au nikagusa sehemu za pua au midomoni, pia naweza nikapata maambukizi. Naweza kupata maambukizi. Lakini pia nguo ambazo nimevaa, kama nina maambukizi, nikavua ili koti nikampa mtu mwingine na yeye akavaa. Kama lina majimaji na yeye akagusa yale majimaji, akagusa sehemu ambazo ni laini za kwenye macho, hajanawa mikono yake au mdomoni au puani, naye anapata maambukizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mashuka, kama ni taulo, umetumia taulo, sehemu ya bafu ambayo tunatumia, sehemu ya choo, kama mtu ameacha maji maji, maambukizi unayapata. Yaani cha msingi hapa ni kunawa mikono, kunawa mikono, kunawa mikono, kunawa mikono. Ndicho ambacho kitatuweka salama, kwamba kila kitu ukigusa unawe mikono kwa kutumia sabuni na maji tiririka, ili uweze kutoa vile virusi usipate maambukizi au watu wengine wasipate. Tunashirikiana sana simu, kompyuta hizi. Ukija ukitumia kompyuta yangu na mimi nimeacha maji maji kwenye hii kompyuta, alafu kabla wewe hujanawa mikono ukashika kwenye macho au puani au mdomoni, basi na wewe unaweza ukapata maambukizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukaribu ule ambao nimesemea, kupigana mabusu, kugusana kwa ngozi, kukutana na majimaji hayo, basi ni rahisi ukapata maambukizi ya homa hii ya nyani. Lakini sana sana ni vidonda vile ambavyo vinatoa maji ndivyo ambavyo vinaleta maambukizi zaidi. Vikiwa vimeshakauka sio rahisi, lakini vikiwa havijakauka vinatoa majimaji, unapata hayo maambukizi. Lakini maambukizi yanaweza katoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mtoto akiwa tumboni anapata maambukizi, lakini wakati wa kuzaliwa anapata maambukizi, lakini pia wakati wa ananyonyeshwa, ukaribu wa mama na mtoto, basi anaenda kupata maambukizi pia. Ni sehemu za msingi ambazo inabidi tuzijue. Lakini pia ni wakina nani wako zaidi hatarini kupata maambukizi? Kama nilivyotangulia kusema, watoto, lakini pia wataalamu wa afya ambao tunahusika na kuhudumia watu, lakini pia sehemu ambayo kuna maambukizi. Kama una ndugu nyumbani ambaye ana maambukizi, lazima mtafute namna awekewe sehemu yake, chumba chake, mpaka vidonda ambavyo vitakavyopona. Isipokuwa hivyo, ina maana nyumba nzima mtapata maambukizi. Kwa hiyo namna ya kujikinga ndio kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka, lakini kuhakikisha mtu ambaye ana dalili anatengwa, anakaa kwenye chumba chake mpaka Vidonda vile vianze kupona vikauke. Lakini pia wakati anahudumiwa tujiandae kwa ajili ya kunawa mikono mara kwa mara na kutokugusa vitu vyake vingi ambavyo anavitumia. Wanasema epuka pia ngono zembe, takasa mikono yako mara kwa mara, hili ndilo la msingi. Lakini jitenge at least kwa muda ambao utakuwa umepata nafuu ya hivyo vidonda ili uweze kuwa salama. Lakini kingine, sasa nimesema linatoka kwa wanyama, tuepuke pia ile, kuna watu najua wanaenda sehemu za uwindaji alafu wanakuta wanyama pori ambao wamekufa, na wanawachukua na wengine wanaenda wanatumia kama kitoweo. Yaani kumgusa tu mnyama ambaye amekufa, ambaye hujui amekufa kwa kitu gani, ni rahisi pia unapata hayo maambukizi, kwa sababu anaweza akawa amekufa na ugonjwa wowote na wewe ukamgusa au ukatumia nyama yake, pia ni rahisi kupata haya magonjwa. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba tuepuke nyama au damu za wanyama pori hawa ambao tayari wanaweza wakawa na maambukizi ya homa ya nyani. Kwa hiyo tunaepuka nyama, damu na mazao mengine ya wanyama pori, tusiyatumie pale ambapo tumekuta mnyama amekufa mwenyewe, ajulikane amekufa na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia mchungaji, kwa sababu sitaweza kuongea mambo yote. Kwa hiyo ukiwa na maambukizi ufanyeje? Waombe marafiki au familia wakusaidie kupata mahitaji yako muhimu nyumbani. Ukae nyumbani, ujitenge kwenye chumba chako. Kama mna mabafu zaidi ya moja, tumia bafu lako tofauti, usishirikiane na watu wengine mpaka vidonda vitakavyopona. Lakini pia epuka kutumia vifaa vya usafi vyenye kutumia pressure, kwa sababu unaweza ukawa unasambaza vile virusi. Tunajua siku hizi tunatumia pressure kwa ajili ya kusafisha nyumba, kutoa vumbi. Kwa unavyotumia pressure ile unaweza ukatoa virusi sehemu nyingine ukarusha vingine vikaenda vikapata watu wengine wakapata maambukizi. Lakini kingine, vifaa vya electronic vifanyiwe usafi kwa kutumia sabuni au tunatumia sanitizer kwa ajili ya kuviosha. Lakini pia usishirikiane mashuka, taulo, sweta, mablanketi, nimeshaongea. Fua nguo zako mwenyewe kama una maambukizi, kwa sababu atakayefua naye unamweka hatarini. Pia shauri watu wote nyumbani wanawe mikono yao kwa sabuni na maji tiririka, lakini epuka kushikana mikono mara kwa mara na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata, kuna ishu ya unyanyapaa hapa kuhusu homa ya nyani. Hii nayo tunajua hata wakati wa corona tulikuwa na unyanyapaa. Kwa unyanyapaa ni wa kawaida, lakini inabidi tujifunze kwamba ugonjwa unapokuja mpya, mtu yoyote lazima anaanza kuwa na unyanyapaa, lakini baadaye watu wanazoea, wanaona basi hamna namna nyingine, tunakubaliana na hali halisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, huu ugonjwa mpaka sasa hivi una matibabu? Kuna maswali tumeulizwa, una matibabu au una chanjo? Chanjo zipo zile ambazo kwa zinatumika zamani. Kwa wale wa nyuma nyuma wanakumbuka kuna ugonjwa ulikuwa unaitwa ndui. Ndui kwa sasa hivi ndui haipo, lakini ndui ilikuwepo siku za nyuma, na chanjo ile ambayo ilikuwa inatumika kusaidia watu wasipate ndui ndio inatumika sasa hivi kuwasaidia watu wasipate homa ya nyani au tunasema M-POX. Lakini tunajua changamoto ya chanjo hizi zinachukua muda kuja, na kuna taratibu mbalimbali zinatumiwa na serikali kuhakikisha kwamba zimefika, lakini pia tunaangalia ugonjwa umesambaa kiasi gani. Na kwa sisi ni habari njema kwamba sisi hatuna maambukizi wala hatuna mtu ambaye ameshathibitishwa kuwa na homa ya nyani. Lakini tunajua kwenye nchi za jirani wenzetu Kenya kuna kesi ambazo zimeshakuwa reported, Rwanda, Burundi zipo, lakini pia demokrasia ya Kongo ndiko ambako ni kitovu kwa Afrika. Kuna wagonjwa wengi kuliko mahali pengine pote ambao wana M-POX. Kwa hiyo matibabu yake ni kwamba tunasema ni conservative. Conservative maana yake ni kwamba hatuna dawa maalum kusema kwamba tunatibu watu ambao wana M-POX. Kwa hiyo tunatibu zile dalili ambazo zipo. Kama umekuja na homa, tutakupa dawa ambazo zitashusha homa. Kama umekuja na madonda, tutakusaidia kuweka dawa kwenye hivyo vidonda ili vipate nafuu. Kama una maumivu, utapewa dawa za maumivu ili usiendelee kuwa na maumivu hadi utakapopata nafuu. Kuna dawa ambazo of course zinatumika kwenye nchi nyingine ambayo inaitwa Tecovirimat. Tecovirimat inatumika kwa wale wagonjwa ambao wana ugonjwa mkubwa. Kwa hiyo wanaopata maambukizi unaweza ukapata ugonjwa mdogo au ukapata ugonjwa mkubwa. Kwa wale ambao wanapata ugonjwa mkubwa ambao tuna wasiwasi wanaweza wakapoteza maisha, ndio kwenye nchi nyingine wanatumia hiyo Tecovirimat kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini chanjo ndio kama nilivyosema kwamba zile chanjo za ndui ndio zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia watu. Otherwise watu wanaokufa sio wengi, lakini hata akifa mtu mmoja naye ni mtu wa muhimu. Kwa hiyo tunahitaji kujilinda ili tusipate madhara hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wajawazito, Wajawazito nao wako hatarini kwa sababu kipindi cha ujauzito mwili inabidi ubadilike, kinga ya mwili ishuke kidogo ili kile kiumbe kiweze kuwepo, kwa sababu kile kiumbe ni kigeni kwenye mwili wako. Kwa hiyo una maana ili kiweze kukaa pale, mwili unabidi ushushe kinga yake kidogo ili uweze kukaa na ule ujauzito. Otherwise watu wangekuwa wanapoteza ujauzito wote, lakini mwili una namna ambavyo una adapt kwa ajili ya kufanya hicho kiumbe kikae. Kwa hiyo ina maana kinga ya mwili inakuwa na yenyewe imeshuka, kwa hiyo wanapata kirahisi zaidi. Lakini pia watu ambao wenye magonjwa sugu nishasema, na wenyewe wako hatarini kupata hayo maambukizi. Sasa kuna taarifa nyingine ambazo ni aina ya hivyo virusi na nini ambavyo sio, nafikiri sio ya msingi sana kwa kundi hili la washarika, lakini cha msingi mimi ambacho nafikiri mchungaji waumini washauriwe ni kwamba kunawa mikono mara kwa mara na kutumia sanitizers kama ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye COVID. Tutaepuka magonjwa mengi, sio M-POX tu, tutaepuka na yale magonjwa ya kuhara. Kwa taarifa tu ambazo niwape ni kwamba kipindi cha COVID idadi ya magonjwa ya kuhara ilipungua sana sana, hasa kwa watoto ambao wana chini ya miaka 5. Kwa hiyo tulikuja kugundua kwamba kwa ile watu kunawa mikono mara kwa mara, sio tu kwa ajili ya corona, ilitusaidia na magonjwa mengine mengi yakapungua. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini hizo tamaduni tujifunze kuziendeleza, kunawa mikono mara kwa mara, tutaepukana na magonjwa mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, mchungaji, naomba niishie hapa. Asante.
Nitoe nafasi maswali mawili tu, mawili kama yapo ya msingi.
Swali la kwanza, kuna aina ngapi za homa ya nyani? Swali la pili, inasemekana visa vingi vinavyotokea kwa homa ya nyani ni wale wanaofanya ndoa za jinsia moja. Je, taarifa hii iko sahihi? Asante.
Kuna aina mbili ya M-POX. Kuna type 1 ambayo tunasema clade 1 ambayo ina origin yake ni Central Africa. Alafu tuna aina ya pili au clade 2 ambayo inapatikana origin yake ni West Africa. Ukiangalia aina ya pili au clade 2 ndiyo ambayo imeongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi kwenye mlipuko wa mwaka 2022 ambao ilitokea Ulaya, sio Afrika. Na hii clade ya aina ya pili ndio hiyo ambayo inasemekana kwamba inaambukizwa zaidi kwa kujamiana, aidha kwa wale ambao wanajamiana maumbile tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ndio pana changamoto kubwa, hasa wanaume wanaojamiana na wanaume kinyume na maumbile ndio ambao walionekana wengi kupata maambukizi yao ya clade ya pili hiyo ambayo umeuliza. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo kama kanisa na kama maadili yetu ya Kiafrika inabidi tuweke msisitizo sana. Tamaduni nyingine ambazo zinaigwa zitatuingiza kwenye matatizo makubwa sana sana, hasa ya magonjwa ambayo sasa yanaanza kuonekana zaidi kwa njia hiyo. Kwa hiyo taarifa hizo ni kweli.
La pili.
Daktari amesema chanjo ambayo inatumika ni chanjo ya ndui. Je, kuna kwa wale ambao walishapata chanjo ya ndui kuna possibility au kutopata ugonjwa au havihusiani?
Asante. Kwa tafiti ambazo zinaonyesha kwamba kwa wale watu ambao wana miaka, nafikiri mara ya mwisho zile chanjo zilitolewa miaka ya 80 kwa taarifa ambazo nazo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walizaliwa nyuma ya kwenye 70, 60 huko, tafiti zinaonyesha kwamba hawa watu wazima hawapati sana M-POX. Sawa eh? Sasa hivi ni zamu ya watu wazima kuwa salama. Mwanzoni ilikuwa vijana na watoto tuko salama. Sasa hivi ni watu wazima ambao umri umeenda wako salama zaidi. Kwa hiyo ikaja kugundulika kwamba hawa sio kwamba hawapati magonjwa, ni kwamba tayari wana ile kinga ambayo wao walipataga chanjo ya ndui. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepata chanjo ya ndui wako salama zaidi kulingana na watu wengine. Ndio maana umesikia hapa sijaongelea kuhusu wazee kwamba wanapata ugonjwa mkali, ni kwa sababu wazee sasa hivi wako salama kwa sababu kama walipata ile chanjo ya ndui.
Asante sana. Basi ni kushukuru sana daktari kwa kutupa elimu hii.
Asante.
Tunakuombea baraka za Mungu na Mungu aendelee kukutumia kwa baraka kwa watu wake. Naomba tumpe zawadi ya makofi mazito matatu tafadhali. Kwa Bwana. Sasa mahubiri sehemu ya kwanza yameisha, lakini kumbuka tabia ile ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni bado ni ya muhimu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisikia neno lake. Neno ambalo Mungu ametuandalia siku ya leo ni kutoka waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa 6 hadi ule wa 14. Waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Wathesalonike mlango ule wa 3 mstari wa 6 hadi ule wa 14. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana. Ndugu, twaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amuni, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutayari. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutualika tuje katika nyumba yako. Tumekuja na mizigo ili tuweze kupumzishwa na wewe. Tumekuja na huzuni na majonzi ili tupate furaha kutoka kwako, tupate amani. Tumekuja na mahitaji yetu tunaleta kwako. Tumekuja e Bwana ili neno lako liwe taa na mwanga wa njia zetu. Sasa Mungu, tunapotafakari siku ya leo uwakili wetu kwako Bwana, tunaomba utukumbushe yatupasao kutenda kwa utukufu wa jina lako, ili tukutumikie na mwisho tuweze kurithi uzima wa milele. Wanze nasi Roho Mtakatifu, malize nasi, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema, tunaongozwa na kichwa kinachosema uwakili wetu kwa Mungu kama maandalizi ya kujitambua kwanza tunapojiandaa kumtolea Mungu mavuno, lakini pia kukumbushwa kumtumikia Mungu kila siku kama tulivyoahidi. Na miongoni mwetu kuna watu wanaitwa mawakili pale mahakamani ambao wanasimamia kesi za wale ambao wamewaajiri kwa niaba yao. Sasa neno wakili tunalifahamu sana, ni mtu anayopewa uwezo na mtu mwingine kulingana na maelekezo yake ili asimamie, atunze, azalishe, lakini mwisho anatoa hesabu kwa yule mwenye mali. Kwa hiyo mimi na wewe ni mawakili wa Mungu kibiblia, kwa sababu ametupa maisha tukawa jinsi tulivyo, akatupa vipawa kama mlivyoona vinatumika, waimbaji, waweza usharika, lakini pia akatupa uwezo wa kufikiri na kutenda kazi katika maisha yetu ya kila siku, lakini akatupa muda, akatupa na mali. Kwa hiyo mimi na wewe ni mawakili wa Mungu wetu, na kama Mungu amekupa maisha, maisha yako sio ya kwako. Ndio maana mtu akitoa mimba anaajibiwa, maana sio mtoto sio wa kwake. Lakini pia ukijua, huwa sheria inachukua mkondo wake, maana mwili wako si wa kwako, ni wa Mungu, na haturuhusiwi kufanya tunavyotaka. Lakini pia wakati Mungu aliyotupa toka tuzaliwe mpaka leo hii, kila mtu ana wakati wake kulingana na jinsi Mungu atakavyotujalia. Tumezaliwa miaka tofauti, lakini pia tutaondoka katika miaka tofauti. Kwa muda huu wa kipindi hicho, tusipoteze muda, tunapaswa kufanya kila kitu kwa wakati wake, kuzalisha na kulinda kwa ajili ya manufaa yetu sisi, lakini pia kwa manufaa ya vizazi vingine. Na Mungu ametupa vipawa mbalimbali, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni madaktari, wengine ni waimbaji, wengine wanafanya biashara, wengine ni walimu. Kila mtu kwa eneo lake una jambo la kufanya. Kwa hiyo hatuna muda wa kujitetea. Mimi sina mali. Kama huna mali una maisha. Kama huna mali una muda. Kama huna mali una kipawa. Kwa hiyo Sisi wote tumeitwa kuwa wakili wema wa Mungu. Na ukiangalia sasa mazingira ya somo letu, Paulo anasisitiza hasa kuhusu uwakili wa muda na uwakili wa maisha, lakini pia uwakili wa kutumia nguvu na vipawa tulivyo navyo. Na Paulo anaandikia Wathesalonike kwa sababu kuna tatizo aliloliona alipoandika waraka wa kwanza. Aliwahimiza watu wajiandae kumpokea Yesu Kristo ujio wake wa mara ya pili. Lakini watu wengine wakaelewa vibaya, kukaingia na walimu wa uongo. Sasa watu wakaamua kukaa bila kufanya kazi, wakisubiri ujio, wakisema kama atakuja kesho, kwa nini nifanye kazi? Kwa hiyo wakabweteka, wakaishi bila utaratibu. Na tunaambiwa wao wapendwa walikuwa wakitembelea wale wanaofanya kazi, wanaomba chakula, wanakuja kukushuhudia siku ya kunywa chai asubuhi na mchana ili wapate kitu. Kwa hiyo Paulo akasema hapana, jitengeni nao, na kama mtu hafanyi kazi asile chakula. Sasa wapendwa watu wa Mungu, katika somo hili tulilosoma yako mambo mengi tunaweza kujifunza, lakini mimi nimechukua mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kwa sababu tunatafakari wakili wetu kwa Mungu, ili mimi na wewe tuwe wa mawakili wema wa Mungu, tunapaswa kuwa na utaratibu, tunapaswa kuwa na nidhamu, tunapaswa kuwa na malengo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiishi kwa sababu naishi. Niliwahi kutembelea mzee mmoja ambaye sasa usiku umeingia. Nikamwambia, baba, unaendeleaje baba yangu? Akasema, mwanangu, kuna kucha kuna kuwa jioni. Kuna kucha kuna kuwa jioni. Yaani yeye anaona kuna kuwa mchana, alafu kuna kuwa jioni. Kwa hiyo hana kitu cha kufanya, nasubiri tu. Kwa hiyo yupo tu akisubiri. Lakini wapo watu sasa ambao wanaishi bila utaratibu, bila malengo. Ni sawasawa na huyo mtu ambaye unaishi tu. Mifano michache, nianze kwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanafunzi wanaishi bila malengo, wanaingia shuleni kuanzia mwaka wa kwanza, anamaliza primary, anaingia sekondari, hajui atakuwa nani. Na wa kawaida napenda kuwauliza, hivi unapenda kuwa nani baada ya kusoma? Unakuta mwingine anakuambia mimi sijui. Sasa kama hujui, utasoma somo gani? Utawekea mkazo somo lipi? Na hawa watu kama hujui, ni rahisi sana kuchukuliwa na wale wabaya ambao hawana utaratibu. Na wengi wale wanaoishi boarding wanasema, tumekuja na magodoro yetu bwana, sisi hatujatumwa na kijiji. Kwa hiyo maana yake hata ile ada ya mzazi wake haoni ni shida, yeye hajatumwa na kijiji, ngoja lale anavyoweza. Na hao watu ndio wana hata migomo ndio wanaanzisha. Lakini sio wanafunzi tu, ni mfano. Wako vijana pia. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujana ni muda Mungu aliyokupa ukawa na nguvu za kutumika, kwa sababu na nguvu una akili ili uweze kutumia muda vizuri kwa ajili ya utu uzima au maisha ya baadaye. Lakini bahati mbaya sana, vijana wengi wanaishi bila utaratibu, hawana malengo. Wapo wengi vijiweni, hivyo kwa sababu hawana kazi ya kufanya, na neno la Mungu linasema mikono ambayo haina kazi inatumiwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo wamejiingiza kwa mambo yasiyofaa, pombe kali, kufanya mambo yasiyofaa, na wanapenda wimbo mzuri sana ambao wanaushabikia, ambao nafikiri unawapa kama faraja kwa muda kidogo, wanasema bora ni enjoy. Watu wengi wanapenda sana maisha mafupi, si mnajua bora ehe. Lakini utajisafisha kivipi? Utaenjoy kivipi kama ufanye kazi? Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna ugonjwa pia umeingia ambao hauni nidhamu kabisa, umeleta uvivu, si kwa vijana tu, hata watu wa umri wa kati. Sina uhakika kama wazee wapo. Kuna kitu kinachoitwa kubeti. Sema kubeti. Naona nikisema kubeti wa vijana wanacheka. Na bahati mbaya sana kuna watu walio wasomi, wanaoitwa wasomi, lakini hawajaelimika vizuri. Wako kwenye mambo yanaitwa kubeti. Yaani kwa sababu hawana cha kufanya, wanafikiri waweza kupata utajiri kwa njia ya kubeti. Wapendwa watu wa Mungu, naomba roho hiyo ikashindwe katika jina la Yesu. Maana kuna vilio kwenye familia. Wamama wanalia. Sina uhakika kwamba kuna wamama wanabeti. Taarifa nilizo nazo ni za wababa wanaobeti. Kuna mama wanaenda kubeti? Hawapo? Hawapo.
Ni wababa tu ndio wanaenda kubeti, Wanatafuta hela, wanapoteza muda, na kati ya watu 1000 wanaobeti mmoja ndio mnamchangia anatoka, wengine wanatoka bure. Na nilishuhudia kuna vilio kwenye familia, vipo havipo? Vipo vingi sana. Unakusanya hela, hata wanafunzi, kuna mwanafunzi aliwahi kupeleka ada ya shule kubeti ikaliwa, lakini kuna mtu aliahirisha ndoa yake kwa sababu alichukua michango, na nafikiri niliwahi kusema michango ya harusi ameona haijafikia, akasema njia moja ya kutoka ni kwenda kubeti. Mungu atusaidie. Hao wanaishi bila utaratibu, ni kupoteza muda. Wapendwa watu wa Mungu, kumbuka kwamba muda haurudi nyuma, unaenda mbele. Kwa hiyo tunapaswa kujihadhari kuishi kwa nidhamu. Lakini pia zipo familia nyingi zinaishi bila malengo. Yaani ukifanya utafiti kwamba kuna familia inakaa kama mume na mke, alafu wanasema mwaka huu tutafanya 1, 2, 3, ni chache sana. Kama wako wengi, Bwana Yesu asifiwe. Ye anaishi tu kwa sababu anaishi. Anasema sasa mbona sina hela? Sasa kama huna mipango utatafutaje hela? Na hela ikipatikana ni lazima itaingia kwa vitu ambavyo si lazima. Kwa hiyo ni lazima mwaka ukiisha kama familia uwe na mipango, uwe na nidhamu. Maana ukiwa na mipango itakuzuia kufanya vitu ambavyo si vya lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sisi wazazi, kuna wazazi pia wanaishi bila utaratibu pale nyumbani. Tunatazamia kuwa kielelezo kama Paulo kwamba watoto tunaowalea wanaiga kutoka kwetu, lakini wako watu wanaishi bila utaratibu. Kuna magomvi yasiyoisha, mapigano, ukatili unaendelea kwenye familia, magomvi, na watoto wenu huwa wanatuambiaga. Mlikuwa mnajua hilo? Yaani ukiuliza swali utajua kwamba huyu anatoka kwenye familia yenye amani, huyu anatoka kwenye familia yenye magomvi. Sasa huwa hawapendi, maana yake tunaishi bila utaratibu, na kuna wengine pia hatuna nidhamu ya mambo fulani fulani. Kwa hiyo Mungu atusaidie, ambayo sitaki kuyataja hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa upande wa Wakristo wa imani, wako Wakristo ambao wanaishi bila malengo. Nafikiri hawana malengo ya kwenda mbinguni, wanataka kuishi tu hapa duniani, lakini mbinguni nafikiri ni kidogo sana. Sasa hao watu utawajuaje? Hao watu utawajua wanapoishi kila siku kwa kutangatanga. Leo wako hapa, kesho wako kule, kesho wako kule, kesho wako kule. Yaani hawajui cha kusikia, hawajui cha kufanya. Sasa niliposafiri nilikutana na familia moja ambaye baba analia, anasema naomba mnisaidie ndugu zangu, mke wangu ananiomba nauli. Anachukua gari anaenda kwa mtumishi mbali. Kwa anaomba nauli, anaenda kwa mtumishi. Mtumishi amemwambia ili umtumikie Mungu ni lazima ushinde kanisani. Kwa hiyo Jumatatu anaenda kwenye maombi. Jumanne anaenda kwaya. Jumatano na Alhamisi ni kushinda, ni mkesha, kila siku mkesha. Kwa hiyo anafika nyumbani sasa Ijumaa jioni. Kwa hiyo mume wake anasema naona mke wangu mara mbili kwa wiki. Kwa mama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano, na hicho kitu ni kitu cha ukweli. Kupenda Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie, tusikie neno. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Timotheo wa kwanza 5:8 anatuambiaje? Naomba tusome. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa wapendwa watu wa Mungu, wakina mama wenzangu, tusiwatii wale wanaojiita watumishi kuliko kuwatii waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema enyi wake na enyi waume wapendeni. Hiyo tu inatosha. Lakini wapo watumishi pia wanaenda bila utaratibu, haona mpango wa kupeleka waumini wao mbinguni. Wao ni kula kondoo tu, wanajiita majina makubwa, ni kuwapokonya kile walicho nacho, mpaka wanasubutu kusema hebu jisechi kila kwenye mfuko wako utoe chochote, Mungu atakubariki ukitembea na mguu. Jamani, wengine wamejiita kiboko cha, sitaki kuendelea. Tunaacha kila kitu cha thamani huko. Mungu atusaidie hata sisi watumishi tuhubiri Injili. Amina, amina.
Tutapata hapa, lakini tutapata pia zaidi ya kule. Mungu atusaidie sana. Wako hata wafanyakazi wanaoenda bila utaratibu. Tumeajiriwa ndio, tunataka kazi ndio, lakini baada ya kufika kazini tunaenda kwenye mambo yetu. Unafikiri tumejiita, unajua mahali ulipoajiriwa ni unamwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unafikiri unamwakilisha bosi? Hapana, yule bosi anamwakilisha mtu anayeitwa ni Mungu, kwa sababu tuna vipawa mbalimbali. Kwa hiyo kama unapenda mshahara, hebu fanya kazi, uzalishe, maana utatoa nini? Hesabu. Ndio maana kuna vilio vingi sana. Watu wanalalamika hospitali, wanalalamika mashuleni, wanalalamika makanisani, kila mahali. Kwa Mungu wetu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe mawakili wema, tuenende katika utaratibu. Yapo madhara makubwa ambayo yanatokea kwa sababu hatuendi kwenye utaratibu. Kitu cha kwanza ni biashara isiyo halali. Kama huendi kwenye utaratibu, ni lazima mtafute namna ya kupata pesa kwa vyovyote. Tumesikia kuna watu wamejiingiza katika kuuza viungo vya wanadamu. Watu wanapotea kila kukicha, na hawa watu wana majina, na ukichunguza ni pesa inatafutwa. Kutoa uhai mwanadamu mwenzako kwa ajili ya kupata hela ni kuishi bila utaratibu, sio uwakili Mungu analiyotuitia. Maana mwanadamu hujamuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tupeleke hiyo habari kwa watu hao kama tunawafahamu, tufanye utetezi. Lakini pia kutokwenda bila utaratibu tunaleta umaskini wa kujitakia, kwa sababu ukiishi bila kufanya kazi, umaskini nayosema ni pale ambapo unakosa hata chakula kwa sababu ya uzembe wako. Mithali 6:9-11 wanatukumbusha mimi na wewe ili tuweze kutoka kwenye usingizi. Mithali 6:9-11, naomba tusome wote. Neno la Mungu linasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mungu atusaidie. Tunaonywa na Mtume Paulo tujitenge na wale wanaoenda bila utaratibu. Ukiona rafiki yako anaenda bila utaratibu, jitenge naye, lakini muonye ili aweze kubadilika. Jambo la pili ambalo nimeona tujifunze, mimi na wewe tuwe mawakili wema, tunahitaji kuwajibika. Maana yake kufanya kazi. Mwambie mwenzako fanya kazi, fanya kazi. Mtume Paulo anasema, mimi sikumlemea mtu, nilifanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe. Basi kama hutaki kufanya kazi, yaani mtu anashinda huko anakuja kuomba chakula. Kama hutaki kufanya kazi usile chakula. Kwa hiyo tukifanya kazi tukawajibika, Mungu ametuahidi kwamba tabariki kazi ya mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakubariki mjini, atakubariki mashambani, atabariki kuingia kwako, atabariki uzao wako. Pokea katika jina la Yesu. Hebu tuone Mithali anatuambiaje. Mithali 28:19 anatutia moyo. Neno la Mungu linasema, Mithali 28:19 linasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha na kumgawia rafiki yake. Mungu atusaidie. Lakini tukilima shamba, shamba lako, ile kazi unayoifanya utapata, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hebu soma Mithali tena 10 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kuwa na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda watu wa Mungu, tukiwajibika tukaacha uvivu tutaweza kujitegemea, lakini pia tutapata chakula, lakini pia tutapata mahitaji yetu, tutamtumikia Mungu kwa furaha, lakini pia tutapata kitu cha kuwagawia wengine. Amina, amina. Kwa hiyo tuwe kielelezo, tutambue kwamba tunapaswa kuwa na nidhamu, tunapaswa kutenda kwa utaratibu, lakini tunapaswa kufanya kazi. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni kijana, haijalishi ni wazazi, kila eneo ulio nalo Mungu amekupa muda, akakupa vipawa, akakupa nguvu ili utumike kwa utukufu wa jina lake. Tutumike bado usiku haujaingia. Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno lake, na tupokee mahubiri haya kwa kumalizia fungu la tatu, ule wimbo tulioimba 324. Fungu la tatu. Ya usiku moja shinda mchana kutwa, fanya bidii.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Baba, nilitafakari andiko, nikaona heri nikuimbie wewe. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Baba, nilitafakari andiko, nikaona heri nikuimbie wewe. Uhai wangu na mali yangu na vipawa vyote vyatoka kwako. Sifa na tukuzo za kupasa wewe Mungu. Pale nilipoanguka, Baba uliniinua. Nilipokaa shidani, ulinishika mkono. Pendo lako la ajabu, Baba asante. Pale nilipoanguka, Baba uliniinua. Nilipokaa shidani, ulinishika mkono. Pendo lako la ajabu, Baba asante. Ee Bwana Mungu wangu, naja kwako nipokee, nipe kukupenda wewe siku zote maishani. Ee Bwana Mungu wangu, naja kwako nipokee, nipe kukupenda wewe siku zote maishani. Japo mawimbi yavume, sitatikisika, kwani najua ya kwamba Yesu yu nami. Siku moja nitamwona Baba. Japo mawimbi yavume, sitatikisika, kwani najua ya kwamba Yesu yu nami. Siku moja nitamwona Baba.
Siku zote maishani, Ee Bwana Mungu wangu, naja kwako nipokee, nipe kukupenda wewe siku zote maishani, japo mawimbi yavume, sitatikisika, kwani najua ya kwamba Yesu yu nami. Siku moja nitamwona Baba, japo mawimbi yavume, sitatikisika, kwani najua ya kwamba Yesu yu nami. Siku moja nitamwona Baba. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa tajiri. Tajiri huyo alikuwa na wakili wake aliyeshitakiwa anatapanya mali. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa tajiri. Tajiri huyo alikuwa na wakili wake aliyeshitakiwa anatapanya mali. Yule tajiri akamwambia wakili wake, sasa toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa tena wakili wangu mimi. Yule tajiri akamwambia wakili wake, sasa toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa tena wakili wangu mimi. Yule tajiri akamwambia wakili wake, sasa toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa tena wakili wangu mimi. Yule wakili akajisemea moyoni mwake, tajiri wangu ameniondolea uwakili, kulima mimi siwezi, kuomba naona haya, ni bora sasa niende mimi kwa baba yangu. Yule wakili akajisemea moyoni mwake, tajiri wangu ameniondolea uwakili, kulima mimi siwezi, kuomba naona haya, ni bora sasa niende mimi kwa baba yangu. Yule tajiri akamwambia wakili wake, sasa toa hesabu ya wakili wako.
Basi kwa wakati huu tumkabidhi Mungu matoleo yetu. Salamu Yesu Bwana. Tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi yapokee matoleo ya watu wako yaliyotokana na kazi zao mbalimbali katika mashamba, mifugo, biashara, kazi za sanaa na pale pote ulipoturuhusu kutia mikono yetu na vipawa vyetu na tukaona matokeo. Tumeleta tu sehemu katika madhabahu yako. Tunakuomba Mungu utukubali sisi pamoja na sadaka zetu, waachilie kwetu ulinzi na baraka, ili tukatumike tena, na uturuhusu kutumia vilivyobaki nyumbani vilete amani na kufanyika baraka kwetu na kwa majirani zetu. Wasaidie wale watakaoishika sadaka hii, waishike kwa uaminifu kama ambao watatoa hesabu mbele yako siku ile ya mwisho. Na sadaka hii Mungu ikakuzalie matunda hapa kwetu na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote, na kwa ajili hiyo tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili dumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Wabariki viongozi wetu wa kanisa, maaskofu wetu na hasa mkuu wa kanisa Askofu Alex Gehaz Malasusa na mkuu wa dayosisi yetu Askofu Daktari Frederick Onaeli Shoo, lakini pia wachungaji wote, wainjilisti, maparishweka, makarani katika sharika zetu, wazee wa usharika, walimu wa Sunday School, viongozi wa idara zote. Ee Mungu, wajaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu ili watumike kwa uaminifu mbele zako kama ambao watatoa hesabu mbele yako siku ile ya mwisho na kupokea baraka zako. Ee Bwana, tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema na kipekee rais wetu, mpe hekima itokayo kwako pamoja na wasaidizi wake wote. Haki itendeke katika taifa hili, nasi tukaone baraka zako na amani ikaendelee kustawi. Ee Mungu, tunaomba sana kwa ajili ya hali iliyojitokeza ya umwagaji wa damu na utekaji wa watu wa marika mbalimbali. Bwana Yesu kaingilie kati. Tunaomba rehema kwa ajili ya damu ambayo imemwagika, tuhurumie Mungu, usituhesabie dhambi hii, ili taifa hili likaendelee kuwa salama. Ee Mungu, umpe kila mmoja aliyekuwa dhamana ya kulinda watu wako, atimize wajibu wao kwa uaminifu kama ambao watatoa hesabu mbele yako siku ile ya mwisho. Nakusihi Mungu kwa ajili ya bunge, spika wetu na wasaidizi wake wote, wape kusimama katika kusudi la kuwepo kwa bunge lile, wakaweze kuisimamia serikali na kutoa maongozi yaliyo sahihi. Tunakuomba kwa ajili ya mahakama ili haki itendeke, ee Mungu wa mbinguni, maana haki ikipotoshwa hasira yako inawaka na wataadhibu taifa kwa ajili hiyo. Mungu kasimame upande wetu, ukatupiganie, ukatushindie, e Bwana. Tunakuomba kwa ajili ya wanafunzi mbalimbali katika kila mmoja mahali pake, shule na vyuo. Bwana Yesu ukawapiganie na kuwashindia, ukawaongoze na kuwapa uwezo wa kuyakabili masomo yao vema na kutenda kwa uaminifu na bidii nyingi. Kipekee tunawakumbuka wale wanaofanya mitihani ya darasa la 7 na mitihani mingine ya kupima ufahamu katikati ya mihula na kadhalika. Mungu wa rehema nyingi, wajalie watoto wako waweze kushinda hofu ya mitihani Lakini wawe jasiri na Roho Mtakatifu wakumbushe yale yote waliojifunza na kufundishwa, ili wafanye vema na kila mmoja avune kwa kadri aliyopanda. E Mungu wa mbinguni, Baba huruma nyingi, Mungu wetu, wako watu ambao wameandika mahitaji yao na kuyaleta madhabahuni pako, wana imani na wewe kwamba Mungu unajua mahitaji yao na unapenda kuwasaidia. Wamekukimbilia wasiaibike milele. Ee Mungu, tunakusihi ukaangalie mahitaji ya watoto wako, wewe uchunguzaye mioyo na viuno na kujua haja za watoto wako, wakirimie kila mmoja sawasawa na hitaji lake. Ee Mungu, wakaone upenyo katika yale wanayopitia, wauone uwezo wa mkono wako wa kushukuru. Ee Mungu, waangalie wajane na yatima, ukawatunze kwa huruma yako, na utujalie yote tuliyokuomba na yale ambayo tumeshindwa kuyatamka, utupe kwa neema yako, kwa kuwa tumeomba yote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. E Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Nashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo. Wazee wa sharika, asanteni kwa huduma yenu. Tunapotoka sasa tukiimba namba ya 312. Na kuapia Yesu kukutumikia, wewe umfunzi wangu na rafiki mwema. Sita.
Neema, neema ya
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Nendeni kwa amani, karibuni tena Jumapili.